Umenikuta mama, nina familia. Huyo unayemwona ni mdogo wangu anaitwa Michael, ni mtoto wa mama. Hivyo basi, kwa kweli inasikitisha, inasikitisha sana. Basi Mungu ndo anayejua na Mungu ndo anayeweza yote. Sikutegemea kabisa kama nitakuja nimwone mama yangu mzazi. Niliamini kuwa mimi ni mtoto yatima, sina baba wala mama, lakini Mungu alivyokuwa wa ajabu, kaonyesha nguvu zake na uwepo wake, nimeweza kumtambua mama yangu. Mungu nikupe nini? Mungu nikulipe nini? Sioni cha kukupa babangu uliye juu mbinguni. Nina furaha kubwa sana ndani ya moyo wangu mama yangu, pamoja na ndugu zangu wote ambao mliokaa hapa, kuweza kumwona mama yangu mzazi, ambapo sikutarajia kama mimi nitakuja nimwone mama yangu. Huenda nilijua mama yangu hayupo duniani, huenda nilijua mama yangu sitaweza kumwona, japo nilikuwa simjui, lakini leo nimemfahamu mama yangu, nimejisikia amani pamoja na furaha. Mama yangu, nilikuwa nikipita majalalani, mama, ninachukua pesa na ninakupa, nilikuwa sitambui kuwa wewe ni mama. Mama, kwa nini ulifanya hivyo mama yangu? Mama, kwa nini ulifanya hivyo mama, ukaamua mwisho kunitupa mimi? Mama, nilikukosea nini nilipokuwa nikiwa mchanga mama yangu? Kwa nini mama ulifanya hivyo mama yangu? Kweli mama, ni mama ukaamua kunitupa mimi. Baba, msamehe mama yangu akujua alilokuwa nalitenda. Alilokuwa nalitenda mama yangu la kuweza kunitupa mimi. Baba, Mungu wa Israeli, msamehe mama huyu. Ninashukuru lakini pamoja na hayo yote kwa kuweza kukuona mama yangu. Sikutarajia kuwa mama yangu nitakuona kwenye macho yangu. Na wala sikutegemea kabisa mamangu kama nitaweza kukuona tena kwa mara nyingine. Kwenye uyatima basi nimetoka kwa sababu nimekuona. Mama. Kwa kweli nashukuru sana mama kwa kuweza kunilea vizuri. Umeniongoza, umenipigania mama yangu.
Wangu nyamaza.
Na usingelikuwa wewe mama, nisingeweza kumwona mama yangu, kwa sababu wewe mama umenilea hadi nimekuwa mkubwa, umenisomesha.
Basi nyamaza.
Leo hii nimeenda kumwona mama yangu. Kwa kweli moyo wangu, oh my God, Mungu wangu,
Basi nyamaza, yatosha mwanangu, yatosha. Yatosha mwanangu, nyamaza, yatosha.
mdogo wangu Besa, nimemwona mama yangu, yani nimejisikia furaha kweli.
Papa, nyamaza.
Besa, sikutarajia kama kweli mimi mama yangu ningeweza kumuona.
Haya kaka, imetosha kaka.
Mke wangu, sikutarajia mamangu huyu ndio mamangu mzazi, huyu ndio mamangu mlezi aliyenilea.
Mume wangu. Nyamaza. Nyamaza mume wangu.
Kwa kweli
Yote ni mipango ya Mungu mama.
Michael, Michael mdogo wangu,
Baza nyamaza.
nadhani tayari umeshamuona mama yangu.
Nishamuona.
Huyu ndio mama yangu aliyenitupa na ndio aliyenizaa mimi, lakini Mungu aweze kumsamehe Michael.
Pole sana George. Pole sana George. Pole sana George. George. Kaka.
Moyo wangu umejawa na furaha, japokuwa simanzi limeingia ndani ya moyo wangu kwa sababu furaha imepitiliza kupita kiasi. Mama,
Mwanangu.
mimi ninapenda sasa kukuachia yote kwa sababu wewe ndio mamangu ambaye ninayekutegemea hapa.
Sawa mwanangu.
Ninaomba uchukue maamuzi ambayo unayo. Kumbuka tayari huyu ni mwenzio, ni mamangu aliyenizaa, mamangu aliyenilea. Ninakuomba mamangu, mdogo wangu, hakikisha umezungumza na mama yako.
Sawa kaka.
Pia hakikisha Mke wangu, huyu ndo mama yangu. Hebu jaribu sasa kufanya jitihada yoyote ile kuhakikisha kwamba mama amekuwa msafi, apendeze kama jinsi ambavyo mlivyo nyinyi wengine, na ikiweza kuwa nguo mpya, mjaribu kumpatia nguo ili aweze kupumzika. Baadaye tutajua namna ya kuweza kufanya kwa ajili ya kuweza kumpeleka supermarket ili kusudi kwenda kuchagua hata nguo zingine,
Sawa mwanangu.
awe na nguo. Na mimi mama nitahakikisha nimekutunza, pamoja na kuwa mama ulinitupa, lakini nitakutunza mama, utafurahi mama. Mimi nimeshakusamehe kwa yale ninajua ulikuwa sio wewe. Nimekusamehe mama yangu, na ninajua mama yangu utaenjoy, utakaa tu katika maisha mazuri mama yangu, na nitakueleza mengi mama. Jisikie amani, kuwa na furaha mama yangu. Mimi ninajivunia kuanzia sasa kuwa na mama yangu. Mungu ni mkubwa.
Mwanangu, nisamehe sana mwanangu, nisamehe sana mwanangu. Inaniuma nikikumbuka ya nyuma, nikikumbuka ya zamani. Inaniuma sana. Ilikuwa ni ubinti tu kipindi kile, ilikuwa ni ubinti. Ubinti ndio umeniponza mimi. Nisamehe sana mtoto wangu. Umekuwa ona, umetengeneza maisha hivi mwanangu. Kumbe nilikuwa natupa faida. Kumbe nilikuwa natupa faida mimi. Kweli mwanangu. Mungu akubariki kwa kweli. Akubariki kabisa. Sikujua mimi maisha yangu yanaelekea wapi. Sikujua, sikutambua. Mungu akubariki sana mtoto wangu. Nisamehe sana mtoto wangu. Dada, mimi nikushukuru sana kwa kweli. Nakushukuru sana kwa kweli, sina cha kukulipa. Ukanilelea mwanangu baada ya yote niliyofanya kumtupa mwanangu. Huo ulikuwa ni ubinti tu. Ila kwa kweli mimi nikushukuru sana. Umemkuza makuzi mema. Ukamsomesha mama. Sina cha kukulipa kwa kweli. Mungu akubariki sana. Oh, na jinsi alivyotengeneza. Oh, na jinsi alivyofanya. Naona hata aibu mama. Naona hata aibu dada yangu. Naona hata aibu kwa kweli. Mungu akubariki sana. Akubariki sana, naomba tu tuishi vizuri, tukae vizuri. Mungu akubariki sana.
Mama, nimekuita hapa,
Ndio mwanangu. Sawa.
nimekuita kwa ajili ya kuonyesha mazingira ya hapa nyumbani. Nyumba hii unayoiona ni ya wapangaji.
Sawa sawa.
Hivyo basi mama, upande huu wote kuna wapangaji. Ninakuonyesha ili kusudi ujue mwanao alichokifanya. Kwa hiyo ninaomba mama, kuwa na amani,
Sawa, hamna shida.
jimwae mwae, jisikie kuwa na furaha kabisa ndani ya moyo wako.
Sawa sawa.
Usije ukaishi kwa uoga na wakati tayari upo kwako. Kwangu mimi sawasawa na wewe ni kwako. Ijapokuwa nina mama mwingine, Ambaye ndio naweza nikasema ni dada yako. Kwa hiyo mama, ninakuomba kuwa na amani, jisikie furaha. Labda mama, una la kuongezea kutoka ndani ya moyo wako?
Mi baba, kwa kweli zaidi ya kusema nikupe kwanza hongera. Hongera sana kwa hii kazi yote.
Ndiyo mama.
Hongera sana mwanangu.
Sawa.
Nikupe hongera kwa kweli.
Ndiyo mamangu.
Nashukuru pia kwa kunipa hii nafasi ya kunitambulisha maeneo yako yote. Nashukuru sana.
Ndiyo.
Ila nina jambo jingine.
Sawa, nakusikiliza mama.
Nilikuwa natafuta muda, tumekaa kama sisi wawili hivi, nikuelezee.
Sawa.
Huyo mama yako mlezi hapa simtaki. Mimi si ndo mama yako?
Nakusikiliza.
Hapa simtaki, pamoja na kwamba ni amekulea, lakini hili eneo mimi la mwanangu. Nilivyohangaika mimba yako najua mimi. Hapa mimi naona kwangu simuhitaji. Mimi ndo nina thamani. Unasikiaga nadhani maneno nani kama mama? Nadhani unasikia.
Ndiyo.
Yule mama naomba atoke dakika 0 hapa. Pamoja na kwamba ni amekulea, lakini mimi ndo najua thamani yako wewe. Maana naona simuelewi elewi mimi humu ndani, simuelewi elewi kabisa. Fikiria hilo jambo mwanangu.
Mama, umezungumza maneno mengi, nimekusikiliza. Lakini pia mama, utambue huyu mama unayemzungumzia ndiye mama aliyeweza kunilea mimi. Huenda asingelikuwa yeye, sijui maisha yangu yangelikuwa yakoje mpaka sasa. Huenda labda nisingelikuwepo hapa duniani. Huenda labda hata ile elimu ambayo ninayoipata nisingeweza kuipata. Kwa hizi siku tu mama ulizoonekana kuingia hapa nyumbani, kwa nini msiishi tu kwa amani? Na hizi siku tu yani mmeanza tena malumbano wewe na mama, eh? Mama, hebu jaribu kufikiria kuna nini alichokukosea. Ni bora hata kama mkikosana, basi mjaribu kunishirikisha mimi kama mtoto wenu. Mama kanitoa toka nikiwa mchanga, toka kipindi kile uliponiacha hadi leo unavyoniona mama, unavyonitazama leo na kufurahia hata haya matunda ambayo niliyoweza kuyafanya ni kwa ajili yake.
Papa! Papa! Mimi nimekubeba miezi 9 tumboni. Miezi 9 umekaa kwenye tumbo langu mimi. Ningekutoa mimba wewe. Ningekutoa mimba wewe. Angekuona huyo unayemuita sijui nani yako huyo, angekuona, angekuokota. Ningeamua ninywe dawa nikuulie ukiwa tumboni wewe. Ungepata hata vitu vyote unaposema sijui nini nini nini. Nadhani unajua laana ya mama, ulishawahi kusikia laana ya mama. Utapoteza kila kitu hapa. Kila kitu. Hutokuwa na kila kitu, utavaa makopo wewe. Sitaki kumuona huyo kinyamkele wako hapa. Nataka nijitawale, sitaki kumuona. Tekeleza. Dada! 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 Dada!
Be.
Jamani, njoo na wanao mara moja.
Sawa dada.
Eh.
Nisikilize kwa makini dada, hii habari inakuhusu wewe. Naomba uchukue familia yako, vilago vyako, unipishe kwangu. Anayetakiwa kubaki hapa ni mkamwana wangu tu. Kumbuka wewe sio mama mzazi, wewe ni mlezi tu. Matunda uliokula tangu amepata kazi, ana ajira, nadhani amekutosha wewe na watoto wako wote wawili. Mpaka umezaa watoto wawili kwenye eneo la mtoto wangu. Hivyo vitu vimekutosha. Kwanza nina haja gani ya kujieleza vyote hivyo? Nilipofika tu ungekuwa mwenye akili, ungejiongeza ukanipisha ni enjoy basi na mwanangu. Umekula sana mali za mwanangu, yatosha.
Mama! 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 Jamani mama! Mama jamani mama!
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote, umeniita mwana.
Action. Jeshi.
Unanifanya fanya mkono hivi hivyo. Hey, hamna mikono yako magumu bwana.
Nimekuja, nimeitikia wito wako, tuje tulitatue hili tatizo ila binti yetu
Pesa, pesa, pesa.
Beza. Hayana majina.
Action.
Rama, nimekuita, usafi wa humu ndani hauniridhishi kabisa.
Ndani maangalia.
Hiyo hiyo sini. Sini.
Unaomba kazi?
Hiyo hiyo. Unaomba kazi au sio? Hiyo. Action.
Umemkuza makuzi vyema.
Hiyo hiyo.
Eh? Umemkuza makuzi mema.
Panga kwenye jopo letu.
Eti na wewe utanitupa kama ulivyotupwa? Hapana, utanilea kama utanitupa? Utanitupa?
Action.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa. Mimi nakutakia kila la heri kwenye kazi zako. Mungu akufanikishe. Mimi nipo, utanikuta tu mke wako.
Mume wako. Stand by. Action.
Mzee, karibu tupo, jisikie huko nyumbani.
Asante sana.
Mzee wangu, na pia mzee nimekuita, nashukuru kwa kuja na nashukuru ujio wako. Kwa hiyo tutawasiliana.
Sasa wifi yangu mimi kwa kweli nashindwa kuelewa. Au niende hivyo?
Sawa, endelea.
Nimeshindwa kuelewa. Mimi wito wako nime nani?
Ah. Ni vizuri sana mume wangu.
Mnasikia nyie watoto, nitawavuruga au nitawapasua juba chupa.
Machozi umenifuta yote, aibu umeondoa yote, umeniita mwana niliyekuwa mtumwa, na umenisimamisha katika wingi wa neema, na umeniketisha mahali pa juu sana. Bwana umenipa nafasi nyingine, umeshindia bila kukoma, nafasi nyingine. Mungu wa neema, Mungu wa neema, uwe. Na uliposogea wakasema ndoa si fungu langu, lakini wewe Bwana ukaniwazia mema. Nililalamika, iko wapi funguo? Ukafungua nikatoka, ukanifanya chaguo pale njia nilipochafuka, ukapea fajo nilipotengwa na ndugu zangu, hukuniacha Bwana. Yeah. Bwana amenipa nafasi nyingine, umeshindia bila kukoma, nafasi nyingine. Mungu wa neema, Mungu wa neema,